Ndugu wa Tanzania, leo ninayo mambo kadhaa ya kuzungumzia, hasa yatokanayo na maambukizi ya ugonjwa wa korona na pia athari za kiuchumi ambazo kama vile ilivyo sehemu nyingine duniani, taifa la Tanzania linazipitia na litazipitia kwa ugumu sana kutokana na maambukizi haya na ugonjwa huu wa pandemia ya korona, hata kama walio wengi hawataathirika kwa kuambukizwa, lakini athari za kiuchumi ambazo zinatokana na pandemia hii ambazo zimeshaonekana katika dunia nzima, Tanzania haiwezi kuziepuka. Kabla sijasema hayo, kwanza kabisa niombe radhi kwamba baada ya kufanya utafiti nimegundua kwamba nimekuwa na video ambazo zimekuwa ni ndefu na imekuwa ni vigumu sana kwa wale subscribers wangu pamoja na wa channel yangu, niseme wangu, wa channel yangu pamoja na watazamaji wengine, wanakuwa na ugumu wa kuweza kutumia MBs nyingi sana kwa ajili ya kuangalia video zangu, na hata si mimi tu, bali mtu yeyote ambaye katika hali hii ya uchumi anataka kuwasiliana na jamii lazima aweze kufupisha ujumbe wake uweze kulingana na gharama za mtandao. Na kwa hiyo ndugu zangu, nitazingatia sana hili. Nitahakikisha kwamba kila ninapokuwa na mjadala wote nitaufupisha kwa kifupi sana, na pale ambapo unakuwa ni mrefu zaidi ya dakika 10 au 5, nitahakikisha kwamba ninagawanya katika sehemu ya kwanza, ya pili, ya tatu na kadhalika. Nikisha kusema haya ndugu zangu, niweze kuzungumza masuala yafuatayo. Swala la kwanza, ningependa kuondoa dhana kwamba kumekuwepo na dhana kwamba kila mtu ambaye au sisi ambao tunampinga Rais John Pombe Magufuli katika mambo mbalimbali, katika mambo ya demokrasia, katika mambo ya uchumi na mambo mengine ya haki za jamii, kwamba tunamchukia. Sio kweli. Rais John Pombe Magufuli kama alivyo mwanadamu mwingine yeyote yule, anayo mapungufu, lakini kwa sababu yeye amekuwa exposed kama mkuu wa nchi, mapungufu yake anapo ya practice yeye mwenyewe binafsi, au wanapotokea wahuni kama alivyosema Rais Benjamin Mkapa, wanapotokea wahuni ambao wamebobea katika ku exploit udhaifu wa mtu, au hata kama si udhaifu, kuexploit trait za mtu, kama ni upole, kama ni ukali, kama ni insensitivity, wanajua namna ya kuexploit kwa manufaa yao binafsi. Basi kwa kuwa yeye ni kiongozi mkuu wa nchi, hayo mambo yakiwa exploited, udhaifu wake ukiwa exploited, trait zake aidha njema au mbaya zikiwa exploited vibaya, zinakuwa na athari kubwa na zinakuwa amplified kuliko mtu wa kawaida. Na kwa hiyo ndugu zangu, mimi mwenyewe binafsi nikiri tena na kusema Rais John Pombe Magufuli alikuwa kabla ya mwaka 1915 alikuwa ni mmojawapo ya wanasiasa, au niseme ni mwanasiasa wa kwanza namba moja kati ya wanasiasa ambao nilikuwa ninawapenda, kuwaheshimu na kila siku nikiwafuatilia na wakinifurahisha sana katika masuala yao ya utendaji. Na hata sasa kuna baadhi ambayo Rais John Pombe Magufuli anayafanya ni mazuri sana, lakini hata hivyo yale ambayo au kwa kuyafanya mwenyewe au wanaoyafanya wahuni wakifikiria wanamfurahisha au wanaomshauri kumpotosha, yamefanya kuwepo na dosari kubwa sana katika utawala wake, na hilo ndilo linalosababisha watu wanaompinga waonekane kama wanayo chuki binafsi na yeye, kwa sababu wanaonekana hawaoni lingine lolote zuri juu yake.
Nikisha kusema hayo, ndugu zangu, nimezungumzia kwa upande wangu, lakini pia ningependa nizungumzie kwa upande wa mambo ambayo yametokea nchini Tanzania miezi au miaka ya nyuma, ambayo naweza kuendelea kusisitiza kwamba yanatokana na athari ya ushauri mbaya au athari ya walio exploit hali ya Magufuli ya kupenda loyalty iliyopitiliza. Narudia tena, hali ya Rais Magufuli ya kupenda loyalty iliyopitiliza. Na sijui kama kukua kwake kulikuwa kwa namna gani. Kwa nilivyomsoma Rais Magufuli, ni mtu ambaye akionyeshwa kupakwa mafuta kwa mgongo wa chupa na wanafiki, saa nyingine wanafanikiwa kumuingiza chaka. Na sisemi kwamba na exclude baadhi ya mambo yake mwenyewe binafsi ambayo pengine ni udhaifu wa kufanya ubaya, lakini sidhani kama mambo mengi ambayo yanaleta aibu, mambo mengi ambayo yanaumiza, mambo mengi ambayo yanaonea, yanasababisha mateso kwa watu, yanafanywa moja kwa moja kwa maagizo ya Rais John Pombe Magufuli au hata kwa yeye mwenyewe binafsi kujua. Lakini hata hivyo, sisi ambao tunapinga mambo hayo, tunapo communicate ni lazima kumuhusisha, kwa sababu ni kwa njia hiyo pekee kutamgusa na kuona sababu ya msingi ya yeye kuingilia kati na kuhakikisha mambo hayo yanakomeshwa. Napenda nizungumze mfano mmoja leo ambao Rais John Pombe Magufuli ningependa asikie moja kwa moja. Kuna dhambi moja kubwa sana imetendeka nchini Tanzania, na nimekuwa ni mojawapo ya watu ambao wamekuwa wakikemea kwa nguvu sana. Dhambi hii ni ya kumpiga Tundu Lissu risasi na kisha kukataa